Unaona hayo maisha ambayo unaishi leo? Unaona namna ambavyo pengine labda unateseka. Unaona pengine namna ambavyo watu wanakudharau. Unaona pengine watu wanavyokuita wewe ni mhuni. Watu wanavyokuita wewe ni mtu ambaye ni jobless, mtu ambaye hauna kazi. Unaona watu wanavyokudharau kwamba wewe ni mtu ambaye uliachika kwenye ndoa yako. Unaona namna ambavyo watu wanakuangalia wanasema kwamba wewe mahusiano yalikushinda. Yaani hayo yote ukitafakari, kuna mtu ulimuingiza kwenye maisha yako kwa kumwambia ndio. Yaani ulisema yes. Kuna mtu ulimkubalia kitu na hiyo ikawa ndio mwanzo wa maisha yako kuharibika. Yaani maisha yako yameharibika hivyo yalivyo kwa sababu kuna mtu ulimwambia ndio. Yes, kuna mtu ulimwambia ndio, ikawa ni turning point ya maisha yako in a negative way. Ulikuwa na kazi nzuri mahali, ukamwambia mtu ndio, ile kazi ikapotea. Ulikuwa na biashara yako nzuri, yani kila kitu kinaenda vizuri, yani vitu viko sawa. Akatokea mtu akakwambia kitu, ukamwambia yes. Ulivyomwambia tu ndio, biashara yako ikaharibika. Ulikuwa umeolewa, una mume wako mzuri, umeoa, una mke wako mzuri. Kuna mtu alikuja akakwambia kitu, ukasema ndio, hiyo ndoa leo imekufa. Ama uko kwenye migogoro mikubwa sana na mume wako, mke wako, ama na mpenzi wako kwenye mahusiano yako, ambayo chanzo chake kuna mtu ulimwambia ndio. Yaani ndio yako, ndio yako, mali ulisema ndio, ndio chanzo cha aina ya maisha ambayo unaishi leo. Yaani kila kitu kuna mali ulisema ndio. Unakumbuka yule rafiki aliyekuambia tufanye biashara pamoja, baada ya kuona biashara yako inafanikiwa vizuri sana, ukamwambia ndio. Leo hii hamuelewani na biashara imeenda chini ama imekufa. Unakumbuka yule mwanaume aliyekuja akakwambia nakupenda, tuwe wote kwenye mahusiano, ukasema ndio, na wakati ulikuwa una mume. Leo hii ndoa yako imekufa. Unakumbuka yule bosi wako aliyekuambia nakupenda, tuingie kwenye mahusiano, ukasema ndio, leo hii amekufukuza kazi. Unakumbuka wale ndugu zako waliokuambia uwape pesa, ukasema ndio, leo hii hauna pesa, wanakudharau kwa sababu haukuweka akiba. Unakumbuka wale marafiki waliokuambia tukopeshe pesa, ukawakopesha, leo hii wamekupotea, hata ukipiga simu hawapokei. Waangalie wote hao, ni kwamba ulisema ndio. Yaani ulisema ndio kwenye maisha, kila kitu kikabadilika. Kwa hivyo ndio zetu zinaweza zikawa ni chanzo cha maisha mazuri ama mabaya ambayo tunaishi. Yes. Yaani hayo maisha unayoishi leo ni ile ndio uliosema jana. Ni ile ndio uliyomwambia yule mtu jana. Ndio chanzo cha aina ya maisha ambayo unapitia leo. Huwezi nielewa, lakini ninachokuambia ni kwamba ndio yako, majibu ya ile ndio uliyosema ni aina ya maisha ambayo unaishi leo.